Naam, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia imetoa matarakilishi kwa shule ya upili ya Maseno kama njia mojawapo ya kuimarisha muundo msingi wa teknolojia nchini Kenya. Akizungumza shuleni humo, katibu katika Wizara ya Teknolojia Jerome Ochieng alibaini kuwa mpango huo ni mojawapo tu ya mikakati ya ushirikiano baina ya wizara hiyo na Wizara ya Elimu kubuni mtaala unaozingatia masuala ya kidijitali ikiwemo ajira na usalama. Ochieng aidha amesema kuwa Wizara ya Elimu imewekeza katika uundaji wa madarasa huku Wizara ya Teknolojia ikipewa jukumu la kuunda miundo msingi ya kidijitali ili kunufaisha somo la teknolojia katika shule zote humu nchini. Serikali ilizindua rasmi mtaala wa dijitali literacy mwezi uliopita ikilenga kutoa mafunzo ya teknolojia kwa watu milioni 20 humu nchini.
We have the intention of making sure that digital learning cuts across right from the primary school, the secondary school, and even up to the university. Realizing that the future is technology, then there is nothing more important than making sure that our technology is also supported with the skills.
Before we used to enroll 30, 20 boys, but currently, like in Form 2, Form 3 class combined, we have almost over 250 boys doing computers. So we thank the ministry and Huawei so much, and we hope that these computers will go a long way in aiding us to learn.